Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Zingeru namjua, amewavuruga vuruga ndani ya dakika 2 pale goli ngapi? Ndani ya dakika 2 pale goli ngapi? Ndani ya dakika 2 goli ngapi? Huyo ndio Kylian Mbappe anaua. Umenielewa? Sasa tunataka tuambie hivi, yeyote anayekuja safari hii, sisi ni watu ambao tumejeruhiwa, tuna hasira. Sisi hatuna shida na vile viingilio vya tarehe 8. Tuna shida kila tunayekutana naye uwanjani lazima tumjeruhi vibaya. Sasa hivi kila anayekuja awe CRDB Foundation awe NBC, tuna hasira naye. Aliyesababisha hasira yupo huku, ambaye anakwepa kanuni. Twende maswali namna hiyo. Nataka nikujibu namna hiyo. Hebu naomba leo nijibu vizuri tu na mifano mizuri. Huyu Coastal Union sana, leo tumecheza mechi hapa. Kanuni zinasema inatakiwa afanye angalau siku moja kwa muda husika wa mchezo. Jana sitakiwa afanye mazoezi hapa, alifanya. Coastal, ngoja.
Alifanya jioni. Alikuwepo, alifanya jioni.
Ngoja, ngoja taratibu. Twende taratibu, twende taratibu. Naomba niwajibu, twende taratibu. Mchezo umechezwa saa ngapi? Kanuni inaelekeza ufanye mazoezi kwenye muda wa nini? Wa mechi, sio? Maana alitakiwa aingie saa ngapi? Na saa 10 watu ambao walikimbiza timu ndio wamekutana na mamlaka ya hali ya hewa. Mpaka mamlaka ya hali ya hewa ikajiweka. Walikutana wanaojifunga. Sio? Si jana wamekutana wanaojifunga. Na sio walijifunga. Wanao mamlaka ya hali ya hewa jana ilikuwepo hapa. Na Coastal Union walifanya mazoezi. Ngoja. Kwa kulingana na kanuni, kwa kufuata kanuni.
Kufanya saa 10 alifanya jioni.
Sasa tunataka tuambie Coastal Union sasa ilitakiwa katae kwamba na mimi jamani sijapata muda wa kufanya mazoezi. Sileti nini timu, lakini sameleta. Yeye ni nani? Benjamin Mkapa hapa juu. Uwanja wa Benjamin Mkapa kitu gani ambacho hakijui? Uwanja wa Benjamin Mkapa kitu gani ambacho hana imani nacho? Sasa nataka nikwambie, mimi nadhibitisha, nilikuwepo wakati wanakuja. Tunasikia kabisa sauti za mbuzi mee mee. Mimi sikuhesabu, zilikuwa nyingi.
Wanasema kwa ajili ya daku.
Umenielewa? Daku. Kwa hiyo walitaka wapige pale nani Benjamin Mkapa. Wapige pale au vipi?
Kwa hiyo mnathibitisha Yanga mliogopa kwa sababu ya mbuzi.
Pale Benjamin Mkapa.
Mliogopa kwa sababu ya mbuzi.
Ngoja naomba tuende taratibu. Nani aliyeogopa?
Si tunathibitisha, unasema kwamba mbuzi.
Ngoja sisi utaratibu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unatumika kwa ajili ya mpira, sio kwa kupeleka nini mbuzi.
Umetaja mbuzi.
Sisi tulichokuwa tunakataa mbuzi. Umenielewa? Mbuzi wanaenda kufanya nini?
Kwa ndio maana mkaweka mabansa kwa ajili ya mbuzi.
Ndio maana tulisema hivi, mbuzi ziishie huku nje, wachezaji wafanyaje? Waingie ndani. Wao wakasema tunataka kuingia na mbuzi. Umenielewa? Kwa hiyo walikuwa wanatafuta sababu ya kuto kuleta timu tarehe 8 game isichezwe, ila ilikuwa ni mipango ya Simba. Umenielewa? Tusipepese, tusifiche mambo. Simba alikuwa anakwepa mchezo ule tarehe 8 usichezwe, na sisi walichokuwa nakwepa walikuwa na majeruhi. Umenielewa? Kamara alikuwa majeruhi, Shamalala alikuwa majeruhi, Kapombe alikuwa majeruhi, huyu nani? Shabalala alikuwa majeruhi, Mpanzu mwenyewe alikuwa ameshajichokea. Umenielewa? Alikuwa amesema yuko kwenye mfungo. Pale alivyochungulia, Stephane Aziz Ki yupo fiti, Pacome Zouzoua yuko fiti, Clement Mzize ndio siseme, Kylian Mbappe yupo pale. Wakajiuliza tukileta tunaenda kutafuta nini?
Wanakuambia hata kikosi B kwao kinatosha. Kikosi B kwao inatosha kwenu nyinyi.
Ilikuwa imefanyaje?
Kikosi B kwao kinatosha kwenu nyinyi kwa Simba.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Umenielewa? Wafanye wafanyavyo, walete jeuri wanayoleta. Sisi bodi ya ligi wakituletea ratiba tutacheza nao na tutawatikita pale pale.
Lete swali jingine.
Ikangalombo umeonaje?
Ikangalombo umemwona leo kwenye mchezo. Unamzungumziaje kiwango chake na jinsi anavyoenda? Unaweza tukaona.
Mmeiona ile acrobatic iliyogonga mwamba? Mmeiona ile acrobatic iliyogonga mwamba? Mmeiona? Sasa ile ilikuwa ya tarehe 8. Jiuliza, tarehe 8 tulikuwa tuna mpasuaji. Tarehe 8 alikuwa uwanjani. Mnaelewa? Ile acrobatic aliyokuwa anaipiga leo hapa, aliyopiga amegonga mwamba, alikuwa anaifanyia muda mrefu mazoezi kwa ajili ya game ya tarehe 8, na tuna imani naye Ikangalombo. Fundi hahitaji muda, hahitaji muda wa maangalizi. Huyu ndio mtu mwenyewe anayetakiwa. Umenielewa? Sasa tunataka kuambia wanaokuja wasikutane na moto Ikangalombo. Huyu ni hatari. Mmeona anapoingia kwanza na mpira.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.